Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Majonzi na simanzi vimeweza kutawala katika taifa hili la Tanzania baada tu ya kutokea tukio la kushtusha sana siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 11 2024 maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, tukio la kuanguka kwa jengo lenye ghorofa 4, na tukio hilo limetokea majira ya saa 3:05 asubuhi, na ajali hiyo imesababisha hofu kubwa huku tukimshukuru rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambapo ametuma vikosi vya uokoaji, lakini pia kuagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji na uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili na idara ya management ya maafa kufanya kila linalowezekana kufanikisha zoezi la uokoaji na tiba kwa majeruhi. Baada ya tukio hilo kutokea, limeonyesha kuwagusa sana watu wengi, lakini pia majonzi na simanzi zikiendelea kutawala maeneo yale ya Kariakoo, kwani watu wengi sana wako nje ya eneo lile wakiwa wanasubiri ndugu zao ambao wamefukiwa kwenye vifusi. Na baada ya tukio hilo kutokea, basi vikosi vya uokoaji vimeonekana kufanya kazi zao kwa uweledi zaidi na kuweza kufanikisha mpaka sasa hivi kuwaokoa majeruhi 70, lakini tumeweza kuwapoteza watu 4 mpaka sasa hivi waliofariki. Sasa wasanii wengi sana wameonekana kuguswa na swala hilo, wakiwemo msanii Diamond Platnumz, msanii Harmonize, msanii Alikiba wameonekana kuguswa sana na kuweza kutoa salamu zao za pole kupitia ukurasa zao za Instagram. Huo ni ujumbe ambao msanii Diamond Platnumz ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nitanukuu ujumbe huo, maneno ambayo aliweza kuiandika. Ameandika: salamu za pole kwa wahanga wa ajali ya kuanguka kwa jengo Kariakoo. Kwa niaba ya uongozi wa wafanyakazi wa makampuni ya Wasafi, tunasikitika kutoa salamu za pole kwa majeruhi, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa madhila ya majeruhi na kuondokewa na ndugu zenu kufuatia ajali ya kuporomoka kwa jengo eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo na Michikichi jijini Dar es Salaam. Aidha, nawapongeza na kuwatia moyo serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania, JWTZ, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Polisi na Wasamaria wema wanaoendelea na zoezi la kuwaokoa ndugu zetu wapambanaji waliopatwa na ajali hii wakiwa katika mapambano ya kujipatia riziki na ujenzi wa taifa letu. Wakati zoezi la uokozi likiendelea, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu awape pona ya haraka majeruhi, tuwaombee pia utulivu na subra ndugu jamaa, marafiki na Watanzania waliopoteza ndugu zao katika ajali hii. Akamalizia na kusema Nasibu Abduli Juma Isaac, mkurugenzi mkuu makampuni ya Wasafi. Na huo ni ujumbe ambao msanii Diamond Platnumz aliweza kuuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuma salamu zake za pole ziwaendee wale wote ambao wamepata na janga hili, kwani ni janga la taifa zima. Watanzania wengi sana wanafanya kazi pale Kariakoo. Lakini baadaye King Kiba, msanii Alikiba, aliweza kutuma pia na yeye salamu zake za pole na kusema salamu za pole, uongozi wa King Music Record Label unatoa pole za dhati kwa wafanyabiashara wa Kariakoo na waathirika wote kufuatia ajali ya kuporomoka kwa jengo la biashara lililopo mtaa wa Mchikichi, Dar es Salaam, Kariakoo jijini Dar es Salaam iliyotokea leo tarehe 16 Novemba 2024 asubuhi. Tunawatakia majeruhi uponyaji.
Na wa haraka na faraja kwa waathirika wote wa ajali hii. Huo ni ujumbe ambao msanii Alikiba na yeye ameweza kutuma salamu zake za pole kama mkurugenzi wa King Music Record Label ameamua na yeye kuweza kutuma ujumbe huo ili mradi tu kuweza kuhamasisha jamii nzima kutoa salamu za pole, lakini pia kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi aweze kufanya wepesi na waliofukiwa na vifusi basi waweze kupata uokozi. Lakini huu ni ujumbe ambao mwanadada Hamisa Mobetto na yeye pia ameonekana kuguswa sana na tukio hili la jengo kuanguka Kariakoo na kuamua kuwatia moyo Watanzania wote ambao wameguswa sana na swala hili. Ameandika, hakuna kiwango cha pole kitakachotosha kuwafariji wahanga wa kilichotokea leo Kariakoo. Safari yao ya utafutaji imekumbwa na changamoto ambayo hawakuiona wala kuitarajia walipoamka asubuhi ya leo. Pole nyingi ziende kwa wafanyabiashara na kila mmoja aliathiriwa na tukio hili kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, subra na moyo wa kutokata tamaa kwenye shughuli zao za utafutaji. Huo ni ujumbe wa Hamisa Mobetto ambao ameweza kuuposti na kuonekana kuguswa zaidi na tukio hili ambalo limeweza kutokea siku ya jana. Lakini msanii yeye Harmonize ameweza kuposti picha hiyo ambayo ikionyesha hilo jengo la Kariakoo na kuandika pray for Kariakoo na kuweka ishara ya moyo kama umepasuka hivi. Yani ujumbe huo umetuthibitishia wazi kuwa msanii Harmonize ameweza kuguswa sana na tukio hili, kwani ni tukio la taifa zima, na Kariakoo imekuwa ni soko ambalo linahudhuriwa sana na watu wengi, na hivyo basi maafa yameweza kuwagusa sana watu wengi. Lakini mwanadada Zuchu kutokea katika record label ya WCB Wasafi, na yeye ameweza kuguswa sana na tukio hili na kuamua kutuma salamu zake za pole. Kwanza kabisa aliweka mikono ikiwa imefunga kama vile yani ameumia, na baadaye akasema natoa pole kwa ndugu zangu wa Kariakoo, Mwenyezi Mungu awape nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Huo ni ujumbe wa Zuchu ambao amemalizia kwa kuuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini wewe kama Mtanzania, swala hili limeweza kukugusa, unaweza ukatumia dakika zako 5 kwa muda huu kuwaombea wale wote ambao bado mpaka sasa hivi wako chini ya vifusi, wengine wakiwa wanapiga simu mbalimbali kwa watu ambao wapo nje wakiwa wanaomba msaada. Basi maombi yako yanaweza wakaendelea kufanya uwepesi mkubwa sana, ambapo ndugu zetu waliofukiwa kwenye kifusi basi wakaweza kupata msaada wa haraka na wakaweza kufanikiwa tena kupata zawadi hii ya uhai. Hili ni swala kubwa sana ambalo limewagusa watu wengi sana katika taifa hili la Kitanzania, kwani ni pigo kubwa sana. Kuna vijana wengi sana ambao wanafanya kazi katika jengo hilo la Kariakoo ambao wameweza kufukiwa kwenye vifusi na mpaka sasa hivi wameokolewa majeruhi 70, lakini tumeweza kuwapoteza vijana 4, ambapo ni pigo kubwa sana katika taifa hili la Kitanzania. Endelea kufanya dua zako nyingi, kwani kuna ndugu zetu wengine wapo chini ya kifusi ambapo wamefukiwa, lakini uongozi mzima wa Dar es Salaam ikiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameendelea kuwahakikishia raia kuwa kuna usalama mkubwa ambao wanaendelea kuwaokoa ndugu zetu kwa umakini wa hali ya juu ili mradi kila mmoja aweze kutoka hai, kwani hakuna mtu ambaye anayejua kesho yake. Na hata hao waliofukiwa chini ya kifusi basi waliamka na kwenda katika biashara zao kama kawaida na hawakujua jambo gani ambalo litaweza kuwatokea mbeleni. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.